Mawimbi hayo.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama unavyoona hapa, hii ni meli ya MV Mbeya 2 ikiwa imepigwa na mawimbi kwenye safari yake katika ziwa Nyasa na kukwama kwenye mchanga karibu na bandari ya Matema mkoani Mbeya. Taarifa za awali zimebainisha kuwa abiria 87 wakiwemo wafanyakazi 25 wa meli ya MV Mbeya 2 wamenusurika kifo. Akizungumza leo Jumanne Mei 4, 2021, mkuu wa wilaya ya Kyela Claudia Kitta ameielezea Mwananchi Digital kuwa tukio hilo limetokea jana Jumatatu Aprili 3, 2021 saa 12 jioni.
Tulisikia toka mchana kwenye saa 7 kwamba hiyo meli imesukumwa na mawimbi, imetitia, imegusa kwenye mchanga, kwa hiyo haiwezi kwenda. Lakini baadaye wakafanikiwa kuitoa. Kwa hiyo tukawa tumekuwa na amani kwamba meli yetu ya mizigo sasa MV Songea iko salama. Sasa jioni hii tena kwenye saa 12 kasoro tumepigiwa simu kwamba nawe MV Mbeya 2 pia imesukumwa na mawimbi katika eneo hili la Matema. Ndio maana tuko hapa, tumeitana kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wengine wakiwemo mwenyekiti wa halmashauri na madiwani kama wawili kama mlivyoona, lakini na mganga mkuu, watu wa Red Cross, lakini na wanajeshi wetu ambao wanashughulika na mambo ya Navy. Mmewaona, tumeitana haraka, tumekuja huku. Kama mlivyoona meli yetu kweli ya MV Mbeya 2 ambayo ni meli ya abiria, ilisukumwa na upepo. Kwa taarifa ambazo tumepewa, imesukumwa, sio upepo, mawimbi. Imesukumwa na mawimbi ikapoteza kidogo mwelekeo kwenda kwenye bandari pale ambapo huwa inachukua abiria pale Matema. Kwa hiyo ikawa pembeni kidogo imegusa chini, yani imeshuka chini, imetitia kwenye mchanga, lakini haijazama. Kwa hiyo wako salama abiria 85, 87 wako salama, ambapo kuna watumishi 25 kati ya hao wote wako salama. Lakini pia ina mizigo kiasi tani 14